Hivi nikuulize, ni sheria gani ya hapa chuoni ambayo inasema umtishie mwanafunzi mwenzako? Kwa nini unamfanya mwanafunzi mwenzako anakosa amani? You understand the rules and regulation ya hii chuo yetu, eh? Kwa nini unakuja unafanya vitu ambavyo sisi wenyewe hatuvielewi? Unawezaje kufanya vitu kama hivyo kwa yule mtoto mdogo na wewe ni mtu mzima, eh? Hata uone kama unachokifanya ni makosa? Sheria zitachukua mkondo wake.
Mimi sijafanya kitu chochote mwalimu, na sijamtishia mtu yoyote. Labda yeye mwenyewe atakuwa anajitishia mwenyewe. Kiukweli mimi nilichofanya ni mazungumzo naye tu, kwa sababu kiukweli niseme tu ukweli, yule mwenzake aliyeondoka alikuwa ni mpenzi wangu na nilikuwa nampenda sana kwa kweli. Tulikuwa tumepanga mambo mengi mazuri, na nilikasirishwa sana na ile kauli aliyosema kwamba aliyemfanya akaondoka ni ndugu yake. Kwa hiyo mimi nilienda kuzungumza naye ili aweze kuzungumza na wazazi wake waweze kumwacha aweze kuendelea hapa chuoni, kwa sababu sikuona sababu ya yeye kuondoka na kurudi nchini kwao.
Let me ask you one question, Gerard. Hivi unafikiri kwamba ulikuwa unamsaidia kuweza kula madawa ya kulevya? Hiyo ndo kazi ambayo ulikuwa unamsaidia nayo? Ulikuwa unamharibia future yake. Na by the way, tuombe Mungu kama huko alipo hakuwa tayari yameshamwingia katika mwili wake kiasi kwamba anakuwa anayakumbuka kila wakati. Tuombe Mungu kwa hilo, kwa sababu sina uhakika. Na wakati mwingine unapofanya mambo yako, hebu kuwa kama mtu mzima, respect others. Yule ni mtoto mdogo, ulikuwa unamuinfluence kwenye njia ambayo ni mbaya, eh? Ungemkuta dada yako mdogo ambaye anafanya vitu kama ulivyokuwa unamfanyisha yule Ruth, ungekuwa na furaha wewe?
Hapana mwalimu, kiukweli yule ni mtu mzima na alikubali mwenyewe kuweza kushiriki katika swala hilo. Iwapo angesema hataki, nisingemshirikisha kabisa, lakini alipenda, na wakati mwingine yeye ndo alikuwa ananifanya niweze kufanya hayo yote. Mwalimu, nisamehe kama kuna sehemu ambayo nimekosea.
Hivi Ruthi, hayo unayoyafanya mwanangu, nafikiri ni faida ya mama yako? Nikwambie tu, hicho unachokifanya sasa hivi hakitomsaidia mama yako, bali kitaharibu maisha yako. Nakwambia uwazi kabisa, mama yako ni mtu mwema sana. Mama yako amepita katika shida nyingi na amekuelezea kila kitu. Hakuna kitu ambacho aliwahi kukuficha. Amekuweka wazi ili uweze kujua ni wapi mama yako alipotokea. Lakini wewe unachokifanya ni upuuzi mkubwa, ni ujinga. Hebu acha, badilika. Ina maana na wewe mamdogo umeanza kuungana na mama katika yale ambayo yanayoyasema? Mamdogo, mimi sijui kama nimefanya makosa wala nimefanya kosa gani. Naona tu nahukumika. Mamdogo, kwani kuvuta sigara tu kidogo ni vibaya? Sio vibaya. Na changamsha akili ili akili iweze kukaa sawa. Mamdogo, tafadhali naomba usimwambie baba, iwe baina yetu mimi na wewe. Nilikuwa najisikia tu kuvuta sigara. Hivi wewe unajielewa kweli? Wewe mtoto unajielewa na hicho ambacho unachokifanya? Ulikuwa unataka kunichangamsha kichwa, ungechangamsha kichwa na masomo, sio huo upuuzi unaofanya. Na kama usipoamua kubadilika mwenyewe, nikwambie tu, dunia itakubadilisha. Na angalia muda usije kuwa umepita, kwa sababu haya ninayokuambia utakuja kuyakumbuka tena ukiwa unalia, na utamkumbuka mama yako. Wakati huo mwangalie mama yako, ana maisha mazuri. Wewe Mamdogo, nitajitahidi kuacha taratibu taratibu, sio kwa haraka hivyo. Mamdogo, unajua mimi nikipitia stress nyingi ni lazima nitafute kitu cha kuweza kuni cool down, na njia pekee ni hiyo sigara. Mamdogo, hakuna kitu kingine chochote ninachokifanya zaidi ya hiyo sigara. Nitaacha taratibu taratibu. Mamdogo, tafadhali naomba usimwambie baba, iwe siri yetu mimi na wewe. Dada yangu, Yaani nimekaa nimewaza, huyu mtoto huko mjini kweli anaishi vizuri? Jamani, mjini kuna watu mashetani. Usikute mtoto wangu jamani anafanyishwa kazi kama punda. Hiyo ndo shule ambayo ameenda kusoma. Mama Rebeka, unajua nimekuja dada yangu hata unishauri. Nimelala usingizi hauji. Kila wakati nikikaa ni kumwaza tu mwanangu. Kweli huko mjini atakuwa anasoma kweli? Usikute tena anaponda maji kwenye kinu. Hivi wewe Vedi, unakuwaga na akili timamu kweli? Unatoka huko unakotoka unakuja kuniuliza mtoto anaishi vizuri. Pale nyumbani kwako alikuwa anaishi vizuri. Wakati mwingine mlikuwa mnamdumaza ule mtoto, mlikuwa mumpi hata chakula. Mnakula mlo mmoja. Si bora hata huko mjini, hata kama anafanya kazi, lakini si atakuwa anakula. Sikiliza nikwambie, kama unamtaka yule binti wako aweze kurudi hapo nyumbani, tafuta namna ya kumsaidia. Sio mnakuja mnakaa pale mnapigana, wewe na mume wako, mtoto amekaa pale, mnamjengea mazingira gani? Mnamharibu akili yake. Ni kweli dada yangu anaweza akawa alikuwa anakosa chakula, lakini alikuwa anaishi kwa amani. Na nimejaribu kumwambia baba yake, kwa kweli inabidi afanye kitu. Unajua Simon kwa kweli ni mpuuzi. Ukimwona hivi utaweza ukasema ni mzee ambaye anayejielewa, lakini kwa kweli mimi nimefanya makosa. Dada yangu, nimekuja tu kukuuliza, nataka nipate uhakika kwa sababu moyo wangu hauna amani. Unajua mjini kuna mambo mengi na kuna vitu vingi pia, na sijui kinachoendelea huko. Na mimi nimekuambia kwamba kama unataka kukaa na mtoto wako, muandalie mazingira mazuri ya kuweza kukaa naye. Sio unakuja tu hapo unapiga kelele kule, unapiga kelele, hivi itakuwa hivi, hivi itakuwa vile, hivi itakuwa imepanda na kushuka. Hivi unafikiri hiyo ndio unaweza kumsaidia mtoto wako? Huwezi kumsaidia mtoto wako namna hiyo. Ni lazima uweze kujua namna gani ya kuweza kufanya ili huyo mtoto wako aweze kutoka katika changamoto ambazo yuko nazo. Changamoto ni nyingi.
Mke wangu, unaweza kupunguza hasira uliyokuwa nayo? Unajua sio nzuri kwa ajili ya huyo mtoto uliyembeba tumboni. Najua ya kwamba Ruthi alichokifanya sio sahihi, lakini tumpatie muda, tumpatie muda wa kuweza labda anaweza akarekebisha matatizo yake na akaelewa ni wapi ambapo alipokosea. Mke wangu, hebu angalia sasa, unatakiwa uwe na furaha. Ukiwa unanuna kila wakati namna hiyo, haitokuwa vizuri. Niko pamoja na wewe na tutamsaidia Ruthi aweze kuvuka katika hiki kitu ambacho amejiingiza.
Mume wangu, anayenisumbua sio Ruthi pekee. Unajua mume wangu, nikwambie tu ukweli, katika hii dunia hata mimi pia nilijifunza kwa ugumu. Kinachoniumiza akili ni huyu mtoto ambaye yuko hapa nyumbani, Tunu. Tunu amefeli kila shule, sijui nampeleka tena shule gani. Nimeshawaza mpaka nikachoka. Naelewa kabisa Tunu mazingira yaliyotoka ni mazingira ya kijijini. Namuona namna gani alivyokuwa na nidhamu. Ni ngumu mimi kuweza kumwacha akaweza tu kuondoka hivyo. Inabidi nipambane ili angalau basi aweze kupata chochote kitakachomsaidia. Huyu Ruthi atakuja tu kwenye akili yake.
Mke wangu, nakuelewa kwa hilo ambalo unalolisema, lakini tunapaswa tutambue kwamba Tunu shule alizokuwa anasoma ni tofauti na shule za huku. Mimi naona kwanza tumtafutie mwalimu ambaye atakuwa anamfundisha hapa nyumbani. Kwa kweli ule mtoto ana nidhamu na adabu sana. Tumtafutie mwalimu ambaye atakuwa anamfundisha na kumsaidia hapa nyumbani. Halafu tukishamtafutia huyo mwalimu, basi atakuwa angalau anampiga brush, jambo ambalo litakalomsaidia sisi hata tukienda kumpeleka kwenye shule nyingine atakuwa anajua ni nini anachokifanya huko.
Hapo kweli mume wangu umeongea. Tena umeongea vizuri kabisa. Sijui kwa nini sikuliwaza hilo. Itabidi. Sasa wewe ndo una wale marafiki zako ambao kidogo wanajuana na walimu wazuri ambao watakaoweza kutusaidia. Mume wangu, ukimaliza kazi zako naomba upitie basi uweze kuzungumza nao, waweze kutusaidia kuweza kupata mwalimu aliyekuwa bora atakayeweza kumsaidia huyu mtoto.
Ndoto zake zisije zikawa zinaishia hapa.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi na jioni nitakapokuja nitakupatia majibu yanayoridhisha. Hivi nikuulize Eric, mimi ni baba yako kweli? Unaweza kuungana na mwanamke ambaye niliyemleta ambaye hujui hata huyo mwanamke ametokea wapi? Yaani mkakaa mkawa kitu kimoja kabisa, ukaanza kumuonyesha na zile sehemu ambazo nilikuwa sifunguagi kabisa. Amepata wapi hiyo CD ambayo yuko nayo? Unajua wewe ni kijana wangu, lakini ni mtu mpumbavu sana. Wewe ulikuwa hapo tayari kuweza kunikingia kifua baba yako na kuweza kuonyesha kwamba tuko na umoja, hata kama nimefanya mambo gani, nimeenda vipi, lakini bado mimi ni baba yako. Unawezaje kumwamini mtu wa nje kuliko mimi baba yako?
Baba, unakumbuka namna ulivyomuua mama yangu? Namna ulivyompa mateso? Nakumbuka jinsi mama yangu alivyokuwa akilia. Nilikuja ili niweze kumsaidia mama yangu. Ulifanya nini baba? Ulinipiga na teke, nikaanguka karibu na mlango, hata hukuniangalia, na ulimuua mama yangu. Najua kabisa ulifanya hivyo, na ndio maana baba, siwezi kukusaidia. Una roho ya kikatili sana baba. Wewe ni baba yangu, lakini ni mnyama. Inabidi ubadilike na utupende sisi sote.
Kwa hiyo kumbe wewe ndo wa kwanza kabisa kuweza kumsaliti baba yako. Kijana mpumbavu sana wewe. Yaani wewe unaona umefanya kitu ambacho ni cha maana. Unaona kabisa hicho kitu ulichokifanya unaweza ukapigiwa makofi. Hebu niambie, yule mwanamke sasa hivi anataka mali zangu zote. Wewe utarithi nini? Umewahi kufikiria hata kitu kimoja kama hicho? Yaani unakuja kumwachia mtu wa huko nje, anakuja kuchukua kila kitu katika nyumba yetu, na wewe umekaa tu kama zezeta pale. Yaani umekaa utasema mtu ambaye asiyekuwa na ubongo katika akili yake, halafu unasema nini?
Baba, mimi ningekuwa ni wewe, nadhani kwanza ningerudisha imani yangu kwa Mungu, kwa sababu kwa yale ambayo umeyatenda baba, sidhani kama kuna mahali ambapo unaweza kusameheka. Baba, najua kwamba mimi sijawahi kuwa mtoto bora kwako na wala hujawahi kunipenda hivyo, na unasema hayo kwa sababu umeona umekaliwa kooni na huna cha kufanya. Huyo mwanamke unayesema ni mpita njia ananijali kuliko hata ulivyokuwa wewe baba yangu. Kwa hiyo mimi najionea ni sawa tu.
Mke wangu, yaani nimeenda kwa baba yako mkwe huko, mambo yameiva. Yaani baba yako mkwe hata umwambie nini, yaani sasa hivi anachotaka ni kuoa tu na hakuna kitu kingine ambacho anachokitaka. Kwa kweli mke wangu, kweli mambo yametaraadad. Na amesema anataka tu familia yake wakitoka hapo wakapate kadina kadogo ama kalunch, then wafurahie hiyo harusi. Hataki mambo mengi. Na unavyojua tena wewe na Sara ndo hivyo tena, sijui sasa itakuwaje.
Yaani mume wangu bana, utasema sasa mimi nimekuwa jamani ni mlemavu. Marco, naweza kuhudhuria, na achaje kuhudhuria sherehe ya baba mkwe? Ni muhimu sana kwetu. Unajua yule ni baba yetu mkwe na ameishi na sisi vizuri, ana upendo. Kwa nini tuache kuhudhuria sherehe yake? Lazima niende, hata kama ndiyo nimefikia basi. Na huyo mtoto kama nikitembea dakika 2-3 atakuja. Sidhani kama sasa hivi nitashindwa kumpokea. Mume wangu, usinizuie katika hili.
Mke wangu, siwezi kukuruhusu ukaenda mizunguko yote, si unajua hali yako, na kwa kweli siwezi nikakuacha eti ukaenda kanisani ukatoka huko ukaanza utaenda sehemu moja. Utaenda aidha kwenye chakula cha mchana ama utaenda kanisani alafu chakula cha mchana uende. Kwa hiyo uchague moja. Sio tunatoka pale tena tunaanza kukimbizana hospitali. Unakumbuka kipindi kile? Mimi siwezi kuriski namna hiyo mke wangu. Kwa hiyo inabidi unielewe na kulinda.
Nimekuelewa mume wangu. Basi mimi nitakwenda kwenye either lunch or dinner. Na mimi nikale vyakula vizuri, nitoke huko na nipigwe na upepo. Unajua huku ndani kumenichosha eti. Hebu niangalie. Yaani nimekuwa kama sio Chantel yule tena jamani. Kweli mimba? Shikamoo. Zisalimiwe jamani. Watu wanateseka, wanachoka. Mume wangu. Yaani mtumbo ungekuwa umeubeba wewe. Sijui yani kama hata kupumua ungeweza. Mimi najitahidi, sema tu ndo hivyo.
Nakuelewa mke wangu, tena nakuelewa vizuri kabisa. Usijali, niko pamoja na wewe na nitakusaidia kila kitu. Yaani mimi mume wako tena, kila kitu nitafanya.
Naomba niombe samahani, kwa kweli sitoweza kuisimamia hii kesi kwa sababu aliyesimama mbele yangu ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Tafadhali naomba tuahirishe kesi hii mpaka wakati mwingine tutakapokaa tena na mawakili wenzangu. Samahanini sana.
Ni wewe Blessing, mbona umebadilika hivyo?